Tunajua tulikotoka tangu kampeni mpaka hatua hii ambayo tumefikia, na tumeshuhudia jinsi waheshimiwa wetu madiwani walivyo hapa. Kwa hiyo sisi kwa upande wa usalama tuna imani kubwa kwenu. Mnarudi kwa wananchi ambao mlikuwa mkiwaahidi kwenda kuwafanyia jambo fulani na wakawa na imani na nyinyi wakawachagua. Nyinyi ndio muhimili mkubwa wa kutunganisha sisi watu wa usalama. Tunawategemea sana kwenda kujenga wananchi wawe wamoja, maana kwenye kampeni walikuwa kama wako tofauti tofauti. Sasa hivi uchaguzi umekwisha, tunaenda kwenye jambo moja tu la kuwaletea wananchi maendeleo. Tunaenda kuwatumikia. Huwezi kuwatumikia wananchi pale ambapo hakuna usalama. Huwezi kuwatumikia wananchi pale ambapo hamna utulivu. Kwa hiyo ni swala la kwenda kujenga amani, kujenga utulivu na umoja kwa wananchi wote. Sisi tunaenda kuwatumikia wananchi wote wa Chemba kama ambavyo mmeapa hapa. Hakuna sasa hivi cha chama fulani wala cha nini, ni wananchi wa Chemba. Kwa hiyo twende tukashirikiane na watendaji wetu wa kata, watendaji wa vijiji, na nyinyi ndio wenye watu ambao wamewapigia kura. Wananchi wana shida nyingi sana, nyingi mno. Kuna mabaraza hayo ya kijiji ambayo yanatakiwa yahusike na masuala ya migogoro. Wananchi wanakuja kwetu wakilalamika, wanadhulumiwa, hawana imani kabisa na mabaraza ya kata, ya kuanzia ya kijiji mpaka ya kata. Ukimwambia hili swala si la kijinai, unatakiwa uende kwenye baraza la kijiji, anasema basi bora nimwachie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hawana imani na mabaraza ya huko. Kwa hiyo nyinyi sasa mnatakiwa mkasimamie mabaraza hayo ili yatoe haki kwa wananchi. Mabaraza yawe na imani kwa wananchi, yawe kimbilio. Kwa hiyo nina matumaini makubwa ambapo hapa leo, na nadhani tutashirikiana wote katika utumishi huu kwa wananchi wa Chemba ambao tumeshakabidhiwa. Kwa hayo machache nawashukuru na watakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awaongoze kwenye majukumu yenu ya kila siku ambayo yako mbele yenu. Asanteni sana.
Katika siku muhimu sana. Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana nyinyi, na sisi tulikuwa mashuhuda wazuri. Hakika uchaguzi ulikuwa mgumu sana, si ndivyo ndugu zangu? Hongereni sana kwa kupata nafasi hiyo ya kuwawakilisha wananchi. Lakini wametangulia wenzangu kusema leo tuko hapa pande mbili, na ni vyema sana waheshimiwa madiwani tukafahamu majukumu yetu ya msingi kabisa ambayo yana uhusiano moja kwa moja na sisi kazi zetu katika idara zetu na taasisi zetu tunazofanya kazi hapa. Kwa hakika nyinyi ni wawakilishi kabisa wa wananchi katika kata zao. Matarajio yetu na ndiyo wajibu wenu mkuu kuhakikisha kwamba kero katika kata zinafikishwa katika halmashauri katika utaratibu unaotakiwa wa kisheria, na vile vile kurudisha mrejesho kutoka halmashauri kurudisha kwao wananchi wetu, kuwaeleza vipi tumetatua kero zao au vipi ni mipango yetu katika kuelekea kuondoa kero mbalimbali katika maeneo yetu. Kwa hiyo jukumu letu la msingi kabisa ili la kuwakilisha wananchi katika kata zetu tulizingatie. Lakini kubwa la pili, tuhakikishe kwamba tunatakiwa tuwasimamie na tuwachagize wananchi wetu katika kuleta maendeleo katika maeneo yetu. Tusisahau sisi tutakuwa ni wenye viti wa mabaraza ya maendeleo ya kata, si ndivyo ndugu zangu? Kwa hiyo kule ndo tunatarajia tutaibua vitu mbalimbali ambavyo tutafikisha katika halmashauri zetu ili viweze kufanyiwa kazi. Tusisahau pia sisi tutakuwa ni watunzi wa sheria Katika halmashauri kunakuwa na sheria ndogo ndogo kwa ajili ya kutuwezesha kuendesha halmashauri yetu, zile ambazo hazikinzani na sheria kuu, yani katiba ya nchi yetu. Tuhakikishe tunazitunga sheria au taratibu ambazo zitaleta maslahi kwa eneo letu na kwa watu wetu. Katika kundi kubwa la waheshimiwa madiwani leo mlokuwepo hapa, kuna baadhi ya sura nazikumbuka na najua nyingine ni ngeni. Lakini katika kipindi ambacho tunafanya kazi hapa, yapo malalamiko mbalimbali tulikuwa tukiyapata kuhusiana na baadhi ya watendaji katika madiwani wetu. Miongoni mwao yalikuwa ni usimamizi dhaifu au hafifu wa miradi ya maendeleo katika maeneo yetu. Lakini kingine ni kushindwa kuzisimamia zile sheria ndogo ndogo kule katika maeneo yetu. Na kingine amesema ndugu yangu pale OCD, wakati mwingine tumeshindwa kutatua baadhi ya kero, inafika kwamba wananchi wanatoka huko katika kata, katika vijiji mpaka wanafika katika ngazi ya wilaya, na baadhi ya kero tunaziona kabisa hizi zinaweza zikatatuliwa katika maeneo yetu. Na mtakumbuka Mheshimiwa Rais mara nyingi anarudia, kwa nini nisubiriwe mimi? Kwa hiyo sisi kama viongozi, kila mmoja ana wajibu wa kutatua kero kwake kabla haijahama kwenda sehemu nyingine. Na ndio maana leo wanaweza kafika watu hata polisi, na wakati mwingine sio polisi tu, hata kwetu wana jambo ambalo kimshauri kisheria, kama alivyosema mwenzangu, anakata tamaa, basi ngoja nimwachie Mungu, kwa sababu wewe unataka kumrudisha kule ambapo yeye ameshakata tamaa, hapaamini tena. Kwa hiyo ndugu zangu, kingine tupunguze mgongano wa kimaslahi. Hili ni jambo kubwa sana katika utaratibu au majukumu mtakayoenda kuyafanya. Tusipokuwa makini tutaikumbana na tatizo hili. Uhusiano wetu na haya mambo ni kama jina letu linavyosema. Wajibu wetu mkubwa sisi ni kuzuia na baadaye kupambana na rushwa. Tuko hapa kwa lengo la kuzuia. Tunaelimishana, ila tukikutana katika field iwe sababu tulikumbushana haya mambo. Lakini tukishashindwana basi tutapambana. Na kwenye kupambana mnafahamu mapambano ni vita. Anaweza kajeruhiwa mtu, sisi hatutapenda iwe hivyo. Tunapeana hii elimu na sisi milango iko wazi wakati wote, ushauri wetu uko wazi na hata mawasiliano yetu tutayatoa. Shida yoyote jamani, tushirikiane. Toeni taarifa, sisi tuko tayari wakati wote kusaidia. Lakini mwisho niyasome kwa haraka wajibu wa madiwani katika mapambano dhidi ya rushwa. Moja, tutawaomba sana mtumie madaraka au nafasi zenu kwa uadilifu na kwa kufahamu mipaka mliopewa bila kuweka mbele manufaa binafsi na kwa kuzingatia kanuni zinazowaongoza. Lakini kingine ni kushirikiana na wananchi kuibua miradi ya maendeleo yenye tija na pia kusimamia na kukagua miradi hiyo iliyo katika kata zenu na kutoa taarifa katika mamlaka husika pindi mnapobaini miradi hiyo kutotekelezwa kutekelezwa kwa kiwango cha chini ama kiwango duni. Lakini kingine ni kusimamia vyanzo vya mapato. Hili ni kubwa, lishazungumzwa. Halmashauri inaenda kutokana na mapato. Tukasaidie kusimamia vyanzo vya mapato vilivyoko katika maeneo yetu ili tuweze kuleta maendeleo kwa wananchi wetu. Bado kuna kero nyingi katika maeneo yetu, kuna kero za maji na vitu kama hivyo. Na vile vile katika hii miradi mathalan tuna kesi nyingi zimetufikia, mtusaidie. Kuna mamlaka za maji zinakusanya fedha huko na zinatumiwa kwa njia za ubadhirifu. Lakini kingine, waheshimiwa, tunawaomba sana muepuke kuwakumbatia wanaoshiriki katika kuhujumu miradi na fedha zetu za umma kwa kisingizio kwamba wananchi ni wapiga kura wangu, kwa kuhofia kwamba 2025 inaweza ikawa shida. Sasa tunataka tuwatetee watu ambao wanahujumu ama kuwakumbatia watu wanaohujumu miradi kwa visingizio hivyo. Lakini kingine tunawaomba sana tushirikiane na serikali katika kupambana katika hii rushwa ya ngono. Sisi sasa hivi katika sheria yetu ni kifungu cha 25 Cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kifungu kinachozungumzia rushwa ya ngono. Tunawaomba sana katika maeneo yenu tusaidieni, kuna matatizo makubwa kwa vijana wetu, wanapata sana ujauzito. Sisi tusiwe sababu ya kuratibu hili zoezi. Wakati mwingine watu wakipatikana na makosa, waheshimiwa wakati mwingine wanashiriki katika kupatanisha ya mambo yaende vizuri. Kwa sisi tuwe viongozi kusaidia hivi, kwa sababu tunapoteza vijana wetu wengi sana. Hii wilaya ya Chemba ni miongoni mwa wilaya 21 mpya nchini zilizoanzishwa kwa lengo la kusogeza huduma karibu kabisa kwa wananchi, na zote hizo zilianzishwa mwaka 2019. Kwa tulibahatika, maombi yetu kwenu tutoe taarifa TAKUKURU, na ni rahisi tu. Namba yetu ya bure ni 113 ama 113. Hii ukipiga hakuna gharama yoyote kwa wewe unaipiga. Unaweza kupiga kwa kutumia mtandao wowote wa simu. Mwisho, kwa mujibu wa maandiko matakatifu, rushwa ni dhambi na pia unasababisha upofu kwa yeyote yule atakayejihusisha nayo. Baraza la madiwani ni kioo katika jamii mnayoiongoza ya halmashauri, hivyo msijihusishe kabisa na vitendo vya rushwa. Mnatakiwa kuwa wazalendo na kuichukia kabisa rushwa. Rushwa ni kikwazo kikubwa katika mapato ya serikali. Rushwa ni kikwazo katika demokrasia, utawala bora, haki za binadamu na ni tishio kwa amani, utulivu na usalama katika jamii. Mkitekeleza majukumu yenu muhimu kwa ufanisi, uwazi na bila kuwepo kwa ukiukwaji wa maadili, basi mtaweza kuleta mafanikio makubwa katika kata zetu, halmashauri yetu na taifa letu kwa ujumla. Wakati mnaapa mlitumia vitabu vitakatifu. Tunaamini hivyo vitabu mnaviamini, na tunaamini mnayemwamini anaadhibu pia, si ndivyo? Kwa tulisema tutakuwa waadilifu, na hakika tukienda kinyume na tunayemwamini, tukiapa kwa kutumia vitabu vyake, basi atatuadhibu kutokana na kosa hilo.